Sekta ya elimu. Sekta ya elimu inafaa ikuwe tu bure. Najua kweli hayati marehemu Kibaki, Rais Kibaki aliweka free education. Lakini kwa sasa ukiangalia ile free education haiko tena.
Je, Kenya ina uwezo wa kuweka free education katika
Ndugu yangu iko nayo, ndio nilikuwa nakuja pale. Ukiangalia kuna different slots za bursaries. Kwa mfano MC yako na basari, pia mbunge ako na CDF, women rep hivyo hivyo, pamoja gavana na pia president. Tukiconsolidate hizi pesa zote na tuziweke kwa kikapu moja na tuambie Wakenya kwamba it is free education, hiyo pesa iko ya kufanya hiyo kazi. Vile vile hofu yao ya hao viongozi,
Kumaanisha unapendekeza watu wasipatiwe basari.
napendekeza watu wasome bure na pesa yote ambayo inatumika ambayo ni capitation sijui nini iwekwe pamoja, na Mkenya aende tu shule, ni kitabu anachukua anaenda shule. Na hiyo pesa iko, si hata iko. Kwa ajili ndugu yangu, tuseme CDF mbunge ana serve still ule ule mwananchi Mkenya anapewa pesa ya CDF. MCA ana serve bado.
Lakini CDF haitumiki tu kwa maswala ya masomo peke yake.
Naelewa iko pia na ujenzi na nina nini, lakini unapata pia zile departments kama kwa mfano tuseme maybe ujenzi wa police station ama ujenzi wa shule fulani. Kama ni Ministry of Education na pesa imewekwa pale kufanya hiyo shughuli kwa hiyo ministry, hiyo kazi bado inaweza fanywa. Kikatiba mbunge ni kufanya representation and legislation na oversight. Lakini waliketi mahali bunge ambazo zilipita wakapiga hesabu ya kupata attachment na wananchi. Na ni ukweli ya kwamba yes, hiyo pesa iko, lakini iko na macho ndugu yangu. Kama wewe ulikuwa unapinga mbunge fulani ama kiongozi fulani, wewe familia yako hautapata hiyo basari. Sasa tukifanya ya kwamba iende mahali pamoja na ile ministry ambayo inasimamia mambo na masomo ishughulike across the board, hakuna Mkenya ambaye mtoto wake atakaa nyumbani kwa ajili alipinga kiongozi fulani kisiasa.
Naam, shikilia hapo wakili. Wacha tusikilize simu hii ya James kutoka maeneo ya Eldoret. James, hello.
Halo, nakupata.
Naam, kauli yako ni gani hapa studioni?
Alikuwa nataka kuchangia kuhusu hii mjadala.
Naam.
Kama hasa vile huyu ndugu yangu amesema tutapatiana masomo ya bure. Tayari tuna serikali inachangia wa kiwango fulani kuhusu masomo ya bure.
Naam.
Iliyopakia kidogo, watu wanateta sana kuhusu kale kapesa kadogo inaitwa pasari. Hiyo pasari tukisaja kwa ujumla itakuwa bilioni ngapi? Na tukiongezea yale imetolewa na serikali kuu inaitwa capitation, haiwezi ikakaramia masomo ipatikane bure tafadhali. Na kama watu wanataka kweli masomo ya bure, tuwe tayari kulipa ushuru zaidi ndio tukaramie, na ambayo ni ngumu, tutaumiza wengine walipe ushuru zaidi.
Naam.
Tukubaliane vile ilivyo saizi, tukitarajia inapo siku zijazo tutapata pesa ya ziada kutoka mahali fulani, pengine tufaulu napo Mwenyezi Mungu tupate madini ama rasilimali kama mafuta. Hapo ndio sasa tutaweza kwa ile mfuko ya madini ama ya mafuta tuichangie, ndio masomo hiyo ya bure. Lakini saa hizi watu waache ndoto kusema ati serikali iko na pesa. Serikali haina pesa, pesa ya serikali ni ushuru yetu.
Naam.
Unless tukubali sisi tutoe ushuru zaidi ndio watoto wasome bure, ambayo pia tutalia kesho yake kuwa serikali inatufinya na ushuru ya juu. Hayo ndio mchango yangu. Tuangalie sana tukiongea tu ati masomo hiyo ya bure, Kibaki alisema hiyo ya bure. Hapana, enzi ya Kibaki tulikuwa na ujumla ya milioni 30. Saa hizi tuko milioni 50, milioni 20 tangu Kibaki atoke mamlakani, ambayo watu milioni 10 imeongezeka, ambayo itabidi haita tutoe ushuru zaidi, tuongeze kwa kila drone ambayo tuongeze pengine 0.1% ya ama 1% kwa kila kitu tunatoa ushuru ndio tupate elimu ya bure.
Lakini ukiangalia
Lakini watu wasije kudanganya watu wasione hii serikali ingetoa elimu ya bure. Hapana, hiyo pesa ni kidogo tafadhalini. Hayo ndio mchango wangu, naomba hivyo.
Lakini pia kaka, Ukiangalia James, bajeti ya Kenya sasa hivi mwaka 2026-27 ni bajeti ya trilioni 4.8 ikilinganishwa na bajeti ya before. Kumaanisha kwamba serikali ina nia ya kupata fedha hizi ambazo ni budget deficit ya trilioni 1.1.
Na uliona kwa hiyo trilioni 4.8 wakatoa 0.7, 0.7 unusu ambaye ni ikaenda kwa sekta ya elimu.
Naam.
Wakatoa 0.6 ikaenda sekta ya afya.
Naam.
So unaona ukiongeza hizo mbili, 0.6 na 0.7, hiyo ni trilioni 1.3.
Naam.
Haya, pia usisahau ngali tunahitaji maendeleo kadhaa kama barabara.
Naam.
Ndugu yangu, aje nikwambie saa hizi, kwa wale tulisaliwa kwa vizazi iliyopita, kitambo ilikuwa tukitoka Mombasa tufika Nairobi tutaweza kuja siku mbili kulingana na pothole. Saa hizi ndugu yangu, ukitoka Mombasa hadi Malaba ukutane na pothole. Yamaanisha ile ushuru tunatoshwa inatoshana.
Naam. Asante sana James kwa kauli yako na kuchangia.
Nimeshukuru pia ndugu yenu kwa kupatia nafasi tuchangie hii mswada.
Naam.
Tusiwe tu tunakuja kudanganya watu, umepata fursa kuja kwa runinga kuja kuambia watu, hey, unajua hii itaweza toka bure, itaweza toka bure. Angalia tutapata wapi mapeni ambao tutachangia pale.
Naam, asante sana.
Asanteni.
Asante James.
Maybe kwa kumjibu ndugu yangu kutoka Eldoret,